Kenya, ewe Kenya mama yangu, tazama jinsi unapendeza, toka bara hadi pwani, nchi kavu na baharini. Tunajivunia bendera nzuri yenye rangi zinazovutia, majeshi ya ulinzi, mipaka yenye usalama, mabunge yenye viongozi imara, miundo msingi stadi, usafiri ulioimarishwa, elimu iliyoboreshwa, sekta ya afya iliyohuishwa, utandawazi unaokuwa siku baada ya nyingine. Amani imetawala anga, nchi kavu na hata bahari. Watazama wanafunzi wetu shuleni, matumaini yamewajaa. Mama mboga magengeni, askari gwarideni, walimu na chaki mikononi madarasani, wachezaji viwanjani, mabaharia bandarini, wachuuzi na wamachinga mitaani, madereva na utingo barabarani, wahandisi viwandani, wasusi na vinyozi chajani, hakimu na mawakili mahakamani, wanahabari vituoni, wavuvi maziwani, wakulima mashambani, wafugaji makondeni. Alimradi kila mja na kazi yake ya kuchumia riziki. Haki ndiyo ngao na mlinzi. Upendo umejaa vifuani petu. Tunasaidiana mtu kwa jirani, mwenyeji kwa mgeni. Kenya imejaliwa rasilimali tele, madini mengi ya kupendeza, udongo wenye rutuba, mapori yenye wanyamapori wa kila aina, misitu ya kuvutia, milima mizuri yenye barafu na theluji, bahari, maziwa, mito na maanguko ya maji ya kustaajabisha, tamaduni na mila za kuunganisha jamii zetu, misingi thabiti ya imani, sikukuu nzuri za kitaifa, pamoja na uhuru wa kila mzalendo. Kwa uzuri na urembo, hakika hakuna kulinganishwa nawe Kenya. Sote tunacheza, kula na kufurahi pamoja, ila ndani yangu nina dukuduku linalonisumbua. Ndani ya huu urembo na uzuri kuna chungu ambacho kinatokota. Radi inapiga, upepo wa kisulisuli unavuma, wingu jeusi limeanza kutanda, harufu ya hofu imeanza kusambaa kwenye pua za watu. Hiki chungu kinaitwa uchaguzi mkuu. Uchaguzi mkuu. Haya maneno ni kama yanalaana katika taifa letu. Tuliowachagua wamerejea kuturushia maganda baada ya kutafuna miwa. Wameshika vipesa mikononi na sera nyingi midomoni. Nipeni nafasi ya mwisho nikamilishe kazi niliyoianza. Ila hatuwataki. Nichagueni mimi. Wanaotaka kuingia huko nao hatuwaamini. Wananchi wameanza kujigawa katika makundi kulingana na mirengo ya kisiasa. Uchumi wa taifa upo hatarini, usalama unayumba, mitaa fulani imeanza kuwa sumu. Ewe Kenya mama yangu, kwa nini unapenda kumwaga damu ya watoto wako kila msimu wa uchaguzi? Kwa nini huwa unaruhusu mabinti zako wabakwe mitaani? Kwa nini unawaingiza vijana katika lindi la uporaji, unyang'anyi pamoja na mauaji? Kwa nini huwa unaruhusu watu kukatana mapanga, kurushiana mishale na mawe? Kwa nini wazee wachomewe mali na nyumba zao? Kwa nini watoto wabaki mayatima? Kwa nini wengine watoroke nchi yao na kutafuta makao katika nchi jirani kama majibu yasiyokuwa na pakuishi? Kwa nini mama? Kwa nini ewe Kenya mama yangu? Wewe ni mama, ila sijui ni kwa nini unageuka na kuwa mama katili kiasi hicho. Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, Waziri Mkuu Baba Raila Odinga na Naibu wa Rais Mheshimiwa William Ruto, mtunusuru na hili. Tunawapenda. Haya yote hufanyika kwa sababu ya mapenzi yetu kwenu. Naomba hofu ya Mungu iwajae, mzidi kutuunganisha kwa misingi ya maendeleo, umoja, haki na usawa. Niite Cleva Mjomba.